Funguliwa leo kwa muhula wa kwanza, wazazi katika kaunti ya Busia wamemiminika katika maduka ya vitabu japo kwa idadi ya chini kuwanunulia wanao vifaa vinavyohitajika wanaporejea shuleni. Aidha, uhaba mkubwa wa vitabu vya gredi ya 9 umeshuhudiwa huku wauzaji wakilalamikia kutopokea orodha ya vitabu hitajika kwa wakati mwafaka. Kwa sasa sintofahamu hii ya vitabu vya gredi ya 9 ikiendelea kuwakumba wazazi na wauzaji, baadhi yao wanatilia shaka miundo msingi ya shule za sekondari msingi haswa gredi ya 9. Mkurugenzi wa elimu Busia James Ekalio akisema madarasa 303 ya gredi ya 9 yako tayari.
Jiandaa, wanataka kupeleka watoto wao shuleni, lakini nikiangalia idadi si nyingi sana kulingana na wanafunzi ambao tuko nao katika nchi yetu ya Kenya, hasa katika kaunti hii.
Pesa hazijapatikana vile tunafikiria, na pia ndio tumeona vitu zimeteremka kidogo bei, lakini bado pesa bado hatujakuwa nayo. Watu hawana pesa katika mfuko, lakini mambo tunasukumana tu nayo kwa sababu lazima watoto waende shule na lazima maisha yaendelee mbele.
Kuna wazazi wanaambiwa na shule kwamba hizi vitabu msinunue kwanza, serikali imebadilisha mtaala, vitu kama hizo. So utapata wazazi wengi unapoambia mbona uchukue textbooks, anakuambia mimi nimeambiwa na tulituliwa text kwa wall yetu ya shule kwamba tusinunue vitabu sasa hivi. So textbook sales ziko chini bado.
On textbooks, we have received textbooks in major learning areas and the others are on the way. We have received for mathematics, we have received for English, for Kiswahili, for religious studies and other subjects. The Kenya Institute of Curriculum Development this morning was giving a brief to the CS, and we are going to get the rest of those books by next week.